Kwa majina anajulikana kama Clinton Nyawanga, the Luhya spokesperson. Mzee Atwoli, nilikuwa nataka nikuambie kitu moja. Nimeamua kukuja Mombasa. And the reason as why nimekuja Mombasa ni kuuliza mababu ambao walikufa, kina kijana wa Malwa. Ni kuuliza wale wazee ambao walishikilia hii uongozi, wazee wa Luhya. Mimi kama Luhya spokesperson nimeambiwa nikuje kwa bahari, niambiwe wewe mzee Atwoli ni ukweli. Juu hapa kwa bahari unajua hawa wazee wanaweza nisikiza na tunaweza waita pia wakuje. Najua wewe unaweza kosa kumuona, lakini mimi ndo najua the reason as why niko hapa naongelea hiyo story. Na kwa kweli, ngoja tusikie mababu wanasema aje. Lakini before tuulize mababu, tunataka tuwaulize sahi sahi. Before tuulize mababu, tulifanya shughuli, tumekuja huko kitambo tukafanya investigation kidogo, but mzee Atwoli imejulikana ya kwamba wewe hata Mombasa hata mtu yote hakujui. Tumejaribu kuulizia story ya Sifuna, Sifuna wakasema Sifuna yeye anajulikana sana. So mzee, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Unaona hii bahari vile unaiona hivi? Itatuambia who will be the next president. Na mandhari venye unaiona hivi haitawahi tudanganya. Bahari haijaidanganya kama venye unadanganyanga watu wa kwetu. Bahari haijai sema uongo. Mzee Atwoli, tukijaribu kuuliza wazee hapa wamesema, hebu acha tuulize wazee. Wazee wamekataa kujibu, lakini ngojea kwanza. Hawa wazee unajua unawabembeleza kidogo. Wazee bado. Mara ya pili unajua, mara ya tatu wakikukataa mzee. Mzee, mara ya pili wakikukataa, mara ya tatu wakikukataa wewe, wewe jua mambo yako imeisha hivyo mzee. Wazee wamekataa kujibu. Atwoli wamesema wewe hata huwezi ongelelea katika hata chief, unaona ile chief baraza. Wamesema hata ifai usongee hapo. Alafu hiyo shughuli yako ya December tarehe 26. Tarehe 26. Acha tuwaulize. Wazee mnasema aje? Bado wajibu. Hiyo shughuli yako ya tarehe 26 wewe mzee, Francis Atwoli, hiyo tarehe 26 we are not boarding that train. Waluhya wanajua the spokesperson ambaye ni Edwin Watenya Sifuna. Let me tell you, if you talk anything about Sifuna, wewe mzee, wewe tena siku ingine. Edwin Sifuna ni mdo, wewe inafaa unache Edwin Sifuna. Umesema tu umetoa pesa, uko na pesa. Pesa gani? Pesa gani? Umeisaidia nani? Western Region. Kuna mtu umeisaidia kuja aongee hapo? So, wewe mzee Atwoli, wewe mzee Francis Atwoli, this is the last time nakwambia hii story ya wewe, mambo ya Waluhya achana nayo kabisa. Hiyo nyumba ya Kajiado imekutosha. Na huko ushago bado pia uko na manyumba zingine. Unaweza decide nyumba gani utaenda utulie. Mzee unaelekea 80 years lakini bado unataka kushindana na mtoto hapo wa 40 years. Sikatai, lakini but wewe jua mzee, tarehe 26, tarehe 26 hatuendi hiyo Bukhungu yako 3. Hiyo budget William Ruto amekupea. Hiyo budget hiyo, Waluhya nawaambia mkienda hapo Bukhungu 3 kwa stadium kila mtu inafaa toka na 20,000. Kama si 20,000 Waluhya jua pesa yenu imekulwa. Hiyo budget nilikuwa hapo, I was there nikiwitness. Mzee wewe mambo, nimekuambia mambo ya Waluhya wachana nayo kabisa. Hapa ni Coast, hapa si Western. Na Western tukifika huko sijui utafanya nini. Never ever try. Mambo ya Sifuna achana nayo. Wazee wamekubali Sifuna 2027 ndiye anaingia. Hizo zako wewe na William ni sawa, mkae mpange mambo yenu, lakini mjue 2027 ishaenda. Na imeenda hivyo. Unaona venye maji imepita hivi? Hivyo ndio imeenda 2027. Mzee, na tutakubali ufanye ufalo unafanyanga ati every time president mwingine anaingia unakuja unamuongelesha. Sisi hatutaki hizo. The list mtutaandika list atakuwa na miaka ya chini kwa serikali yenye inakuja ni 50 years. Watu wa 50 and above mambo yenu tumemaliza. Mjue Edwin Sifuna, wewe Sifuna kwanza, wewe pia. At least leo nimeona umefanya kitu fiti, umetoka katika minority whip. You are not a minority, sasa you are a majority. Hiyo kitu ilikuwa inakusaidia na nini? Wacha at least huyo Henry, huyo senator mwingine atry. Aone kama iko na pesa. Unajua watu wa ODM wanafikiria Sifuna anakula pesa ya minority whip. Hapo hakuna pesa. ODM kitu mmefanya ni vizuri sana. Kijana wetu at least tujue venye tutampeleka. Akiamua hata anakuja na chama yake gani, tutaenda nayo mpaka 2027 mpaka kwa president. Kitu mmefanya kitu poa sana ODM. Hiyo iko sawa kabisa. Na tumeamua 2027 ni Edwin Watenya Sifuna. Tumemaliza hiyo.